E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, yani mwaka huu unaweza kusema kama utakuwa haujajenga basi ni wewe mwenyewe tu umeamua kutokujenga, lakini kama una kiwanja na unanifuatilia kila siku kwenye ukurasa wangu wa YouTube, Instagram na TikTok, basi utakuwa ni mzembe sana kama utofanya maamuzi ya kujipatia nyumba yako katika kipindi cha mwaka huu wa mwaka 2025. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu walio wengi wanajenga kwa kubandika, yani wanajenga kidogo kidogo. Anajenga na shilingi 10,000, anajenga na 20,000, anajenga na shilingi 100,000, anajenga na 50,000. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwa mfano huu mzigo unatoka hapa unaenda Kinyerezi kwenye zile apartment za Mbuyuni kule. Umeona bwana eh? Na tunaanza kupaua rasmi kesho. Lakini kitu ambacho hamkifahamu ni kwamba mpaka madirisha yake ya grill tayari yashafungwa kule, yashafanywa installation kabisa. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi tunaenda kupeleka mbao, lakini ni mtu ambaye watu wanafanya kidogo kidogo. Huyu mwenyewe yule mwenye zile apartment mwenyewe aishi Bongo, mwenyewe yuko mbele huko. Kwa hiyo kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku mambo ndo kama hivyo, dude linaondoka, nyumba yake zile apartment zinakuwa. Umeona bwana. Lakini yote ni kwa sababu aliamua kufanya maamuzi. Shida ni kwamba kwenye kujenga wengi tunaamini uwe na milioni 100, 200. Fanya maamuzi. Ukifanya maamuzi kila kitu kinawezekana. Tuna mbao, tuna milango ile pale ya kubandika. Umeona bwana? Tuna simenti, tuna nondo. Unakwama wapi sasa? Lipa hela yako kidogo kidogo, maliza jambo lako, chukua jambo lako, sepa na jambo lako. Hii milango mnaiona, huku kuna milango hii hapa. Hii milango inaondoka na mwenyewe huyu anko mwenyewe yuko Marekani, ndio tunaanza kuipiga rangi huu mkono wa kwanza. Umeona bwana? Hii hapa double wa single na mwingine wa single uko wapi? Iko mitatu hii. Inaondoka leo na yenyewe hii. Bado hapa rangi haijakolea vizuri hapa. Ule pale mwingine. Umeona wewe? Mwenyewe mtu wa Ulaya kwa alitaka vitu ambavyo vitakuwa simple simple tu, maua simple simple, kutaka mambo mengi. Kwa hiyo haya, hii milango mitatu leo nitapostia baadaye ikiwa imeshine rangi vizuri. Umeona bwana? Na uzuri ni kwamba kama ambavyo ninavyozungumza kila siku, frame yangu ina overlap, lakini licha ya overlap hii milango unayoiona imepigwa puti kwanza. Ngoja nikuonyeshe. Nikisema puti huwa na maanisha ni kitu cha hivi. Umeona bwana? Hii milango sisi huwa tunaipiga puti kwanza before ya kuipiga ile red oxide, before ya kufanya chochote. Umeona puti? Hiyo yote ni katika kuimarisha rangi ikae vizuri na mlango upate muonekano mzuri. Lakini alikadhalika kuna madirisha ya hapa haya ya Temeke kwenye ile nyumba ambayo tunaifanyia renovation. Hayo hapo soon na yenyewe yanaondoka. Umeona bwana, watu wameamua kufanya maamuzi, wameamua kujenga, wameamua kuachana na nyumba za kupanga, wameamua kufanya investment kwenye masuala mazima ya ujenzi. Sasa wewe unakwama wapi? Kwa sababu hata wanaoweza wana miguu miwili, wana mikono miwili, wana macho mawili. Umeona bwana? Ni the same na wewe, ila ni kwamba haujaamua kufanya maamuzi. Kwa hiyo mimi kama Mr. House nakwambia fanya maamuzi. Ofisi zetu ziko Mbezi kwa Msuguri, karibu ofisini kwetu. Umeona bwana, sisi tutakupa ushirikiano. Ukitaka kubandika tutakupa risiti na kila kitu. Mwisho wa siku unaita risiti zako, tunapiga mahesabu nini ambacho unaondoka nacho ni wewe mwenyewe. Umeona bwana, eh? Milango hiyo hapo, mabati yale kule. Tuna everything kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi vinapatikana. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe, narudia tena, fanya maamuzi. Dada yangu huko Uarabuni, huko China, huko wapi unajitafuta, fanya maamuzi na Mr. House Decoration ili uweze kujenga ujenzi usioumiza. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.